فينا بالقرآن العظيم وطلعت بالأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة ومستمرة إلى يوم نلقاه. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم تقبل في حفلاتنا هذا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أعد علينا حفلات المولد أعواما بعد أعوام والسنين بعد سنين، مجتمعين غير متشتتين، راضين غير مطرودين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mgeni wetu rasmi, mama yetu Mwanaidi bintu Ali, naibu waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jinsia na Makundi Maalum, mashekhe wangu mlioko hapa ambao mmehudhuria katika kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad, awali ya yote ni kuombeni radhi, kwa sababu si adabu kwa mtu asiyekuwa na ilmu akasimama mbele ya mashekhe wakubwa kama hawa kuzungumza wakati hana fani hiyo ya kuzungumza. Kwa hiyo nakuombeni sana radhi juu ya hilo. Lakini pia nilipopewa taarifa ya hadhara hii nilijiuliza, kwa sababu niliambiwa bwana, utasimama utazungumza kidogo kuhusiana na masala ya amani. Nilipata woga kidogo na nilibabaika kidogo, kwa sababu sasa hivi kuna kasumba ambayo imeingia kwa Waislamu ya kukashfiana, kutukanana. Yaani imekuwa hata kama mtu amekosea kosa dogo tu katika mazungumzo yake, mathalan akazidisha kuvuta maddu tabi'i, akavuta kwa haraka sita wakati alitakiwa kuvuta kwa haraka mbili, ama maddul jaiz munfasil akaivuta kwa haraka nne badala ya kuivuta kwa haraka sita, basi kesho utajikuta uko YouTube radi kwa kosa la kuvuta kwa haraka sita. Sasa hii kasumba imekuwa mbaya mno. Sasa hadhara kama hizi, kuna msemo wa Waswahili wanasema, raha ya maji ya dafu basi uyanywe katika ile kokwa yake ile. Ukiyamimina ukayatia katika glasi, basi unakuwa umeondosha ile dhauq ama umeondosha ile ladha ya hayo maji. Sasa hadhara kama hii ukisimama ukazungumza, raha yake basi utoe aya kwa matini zake, ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kauli katika Miongoni mwa kauli za waja wema na wanawachuoni ndio raha yake. Sasa nilifikiria mara mbili, kaona huu mtihani, lakini nilipata moyo baadaye nilipogundua kwamba kumbe nakwenda katika hadhara ya Maulid, miongoni mwa mashekhe ambao wana adabu, nidhamu, lakini pia wamejaa tawadhu, ni mashekhe wa kitarika. Sijapata kumuona shekhe wa kitarika mtandaoni eti ameandaa muhadhara mzima anamshambulia mtu, hilo sijapata kushuhudia. Kwa hiyo nilipoona hilo nikajipa moyo kwamba nitakwenda, nitazungumza, kwa sababu ikiwa nitakosea basi wao watanivuta pembeni kwamba hapana, ile ni madulin, huwa inavutwa kwa haraka mbili, wewe umeivuta kwa haraka sita, lakini hawatonihadhiri hadharani. Hilo lilinipa moyo. Lakini pia nilifurahi kwa sababu mimi binafsi nimelelewa, nimekuzwa na hadhara za Maulid. Mimi naitwa Sharifu Burhan, lakini elimu yangu ya dini kwa asilimia kubwa ilichagizwa na kushawishiwa na hadhara za Maulid. Na ni kupitia hadhara hii ni waombe mashekh nyote mnaonisikiliza mlioko hapa, msivunje wala msiache kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Maulidi. Ikiwa tumehudhuria hapa watu zaidi ya 400 500 na basi kuna mmoja ataongoka kwa yale maneno atakayoyasikia hapa kutoka miongoni mwa mashekhe hawa waliokaa hapa. Na kuongoka mtu mmoja kupitia wewe ni bora zaidi, Mtume anasema, kuliko kupewa ngamia wekundu 100. Kwa hiyo tusiache hadhara za Maulidi, kwa sababu mimi binafsi ni zao, lakini pia mimi binafsi nimelelewa na nimekuzwa na nimechagizwa kusoma dini yangu kwa sababu ya hadhara za Maulidi. Kwa hiyo nikimsikia mtu anasema maulidi hayafai, acheni kusoma maulidi, namuona kama adui vile, namuona kama mjinga vile, kwa sababu maulidi ndio yakanifanya mimi nikaitwa Sharifu. Sio usharifu wa jina la kuzaliwa, nalitendea haki jina langu la Sharifu, kwa sababu masharifu si mnajua wanakuaje? Ukiitwa sharifu, kama kuna sharifu mwenzangu hapa, ukiitwa sharifu basi ujue jina hilo ni tukufu, manake wewe ni mtu mtukufu, na majina haya wanapewa ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wanaitwa masharifu. Sisi wengine tunaambulia majina. Sasa basi ukipewa jina hilo lifanyie haki yake, ipe haki hilo jina, lipe haki yake inayostahiki. Kwa hiyo mimi kwa sababu niliitwa sharifu, na mara nyingi nikiitwa sharifu watu walikuwa wakinitizama, we sharifu wapi? Una nasaba na Mtume? Naambia hapana. Kumbe ni sharifu huyu wa jina, kaa chini. Nikajiuliza nikajua kwamba kumbe ukiwa sharifu lazima kuna vitu uwe navyo. Nitavipataje hivi? Kwa hiyo nikaanza kufanya jitihada za kusoma, kuijua dini yangu. Alhamdulillah, kiasi kidogo, si sana, Allah ameniruzuku, nazidi kumwomba Allah anizidishie ilmu. Watukufu wa Islam, amani, amani, amani ndiyo msingi. Amani ndiyo kitu peke yake ambacho kitamfanya mwanadamu awe katika manzila, awe katika mahali ambapo anahitajia kuwa. Sisi tuko hapa tumekaa leo, tunamtaja, tunamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu sisi tunayo nini? Tunayo amani. Kwa hiyo hata huyu tuliyemkusanyikia hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yeye alikuwa ndiye kiongozi wa amani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kuona mtu anabughudhiwa mbele yake, wala alikuwa hapendi Bwana Mtume kuona wa mtu anakosa amani mbele yake, si mbele yake tu, bali popote atakapokuwepo mtu awe anayo amani kuanzia ya moyo wake, mazingira yake, na popote anapokwenda anakuwa huru, kwa maana anakuwa yuko ndani ya amani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'min billah wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini kwamba kuna siku atasimamishwa mbele ya Mola wake akahesabiwa matendo yake, basi na amkirimu, amfanyie wema jirani yake. Kwa nini Mtume alihimiza sana kumfanyia wema jirani? Ilikuwa anahimiza nini? Amani. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakuacha Jibril kunihusia juu ya jirani mpaka nilidhani jirani anaweza akanirithi. Hii ni kuonesha kwamba wewe unapoishi mazingira yoyote, basi jirani yako unatakiwa umtendee wema bila kujali dini yake, bila kujali kabila lake, bila kujali rangi yake, unatakiwa uwe mwema kwake, kwa sababu aliyeasisi hilo ni Bwana wetu Muhammad.